Naam, jamaa yanamkuta mazito sana, kisa kuazima vitu vya watu. Unavyoambiwa cha mtu mavi, basi eka akilini. Sasa stori hii bwana inamwelezea huyu jamaa ambaye aliazima kitu cha watu, ila mwisho wa siku kitu kinakuja kupotea, yanakuja kumkuta mazito sana. Basi karibu tuianze katika stori yetu hii nzuri. Hasa stori yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa. Jamaa anafahamika kwa jina la Bobo. Huyu jamaa bwana alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaitwa Mr. B. Sasa rafiki yake bwana alikuwepo ni mtu ambaye anatengeneza, unaweza sema fundi gereji. Sasa tabia ya Bobo ilikuwa akipata piskali anataka kuivimbia, kuionyesha kama ina maisha fulani hivi super, maisha fulani vya kishua. Anampigia jamaa wake ambaye anaitwa Mr. B na kumwazima ampe gari ili mradi akavimbe na demu. Basi yule Mr. B naye alikuwa amkatazii, alikuwa anamruhusu tu, atakapompigia akimpangilia anamruhusu. Sasa siku ya leo hapa mission yake ilikopo ni hiyo hiyo, amwazime gari akamtoe mtoto out, alafu mida baadaye baadaye atampatia. Akili zao zilikopo zinaendana sana. Basi akaambiwa tu, mimi nitakupatia gari unachokifanya, lakini itabidi uwe makini sana. Basi Mr. B na Bobo walifurahia sana wote kwa wakati mmoja. Sasa huyu bwana Mr. B wakati yupo gereji kwake anaendelea kutengeneza, huyu jamaa mwenye gari ambaye alileta gari hapa litengenezwe na gari lake lilikuwa tayari lishatengenezwa. Basi alikuwa amekuja hapa kudai funguo ili mradi aondoke na gari yake. Lakini Mr. B kitu alichoona ni kumzungusha yule jamaa, kumwambia tu kama gari itabidi lifanyiwe service kubwa sana, hivyo basi atamletea yeye mwenyewe. Kwa sasa hivi inabidi alifanyie service. Basi kwa sababu wote hawakujua nini kilichoendelea na yeye ndio aliyotengeneza lile gari, hakuna aliyekataa, akakubali, akampa na hela ya usumbufu, akaambia basi itakafika baadaye kabla ya saa 10 inabidi usharudisha gari. Basi akakubali baadaye. Sasa huku upande wa pili kwa huyu jamaa Bobo anaongea na manzi yake ambayo leo inaenda kutoka out. Manzi inalalamika tu kuwa Bobo hajafika muda mwingi, anamsubiri nje, ila Bobo anamwambia kama alikuwa anafanya service gari yake, mida si mirefu atafika pale ili mradi apate kuondoka. Sasa pale pale bwana Bobo akafika hadi eneo la tukio, mwamba akamletea chuma. Chuma unaambiwa ni Range Rover Velar ya mwaka 2020 inang'aa hiyo. Mwamba mwenyewe alishangaa kuona anamiliki mzigo kama ule. Basi wakaelewana pale, jamaa akapewa yake, mwamba basi akaondoka na gari, anatamba tu. Sasa huku upande wa pili bwana Mr. B njia ya kumtuliza bosi wake kaamua kumletea kizawadi ili mradi bosi asiwe mkali na kuanza kuuliza uliza. Kamletea kizawadi pale, bosi wake kama alishtuka hivi, lakini akamwachia kwa sababu anasema kila kitu kinaenda fresh, akakubali kabisa. Asa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya Seif Mastory, na ukiwa na mimi hapa storyteller wako Seif Mastory mwenyewe. Tuendelee sasa. Asa jamaa bwana Bobo alikopo ameshafika hadi kwa mazingira, kaifungulia mlango pale, mazingira imeingia ndani, out inatabidi waende kutembea. Akaichukua pale akaipeleka location fulani hivi, ni sehemu kama ya mall au unaweza kusema restaurant, mimi sijui kwa lugha yao wenyewe wanahitaji. Basi akaenda akamfungulia piskali yake akaiingiza hadi ndani. Sasa huyo jamaa bwana pesa alikuwa hana, lakini alikuwa anapenda sana kuvimba, yani hataki kuonekana mnyonge kabisa, yani kwa mwanamke. Basi kuingia ndani kamwagizia mwanamke kisinia kikubwa sana, ila cha kushangaza yeye hali chochote, anachoishia yeye ni kunywa maji tu. Basi mwanamke akawa anakula nini, stori ni nyingi, ila jamaa ni kama mtu fulani hivi ambaye kuna kitu ana wasiwasi nacho hivi, lakini hazungumzi moja kwa moja. Basi mwanamke anaishia tu kumwambia kunywa maji mengi upate afya, yeye huku akiwa anakula tu. Sasa huku bwana kwa mamba yetu alikuwa anapiga simu kumpigia yule jamaa bwana Bobo afanye haraka arudishe gari la watu, kwa sababu ni kesi ile. Range Rover Velar ya mwaka 2020 inagharimu kama naira milioni 60 hivi hadi milioni 70. Unaweza ukapiga hapo kibongo bongo ni shilingi ngapi? Lakini mwamba alikuwa haokoti kabisa zile simu, yupo tuna baby kali wana enjoy kisinia kikali kabisa. Sasa bwana wakati anatoka kufika hadi mahali alipoiacha gari, hamna kitu, hewa, watu washaipitia bwana, kelele kibao, akaanza kulopoka. Ah, gari yenyewe mimi ile nimeazima. Sasa piskali ikashangaa, kwa kumbe uliazima gari ili mradi uje kunivimbia.
Basi mambo yakawa mengi, mwanangu kachanganyikiwa, gari imepotea afu hajui wapi ilipoenda. Alafu piskali ndo kama hivyo inaanza kumsema kama ana fake maisha, anaazima vitu vya watu ili mradi kumtambia yeye. Basi piskali bwana ikaona hakuna la kufanya, ikaamua tu iondoke zake, kwa sababu kama unavyojua mtu alokuja naye anasema anaye gari kazima, kwa hiyo inamaanisha ana fake life. Piskali ikawa inatembea bwana kuondoka zake. Mungu si Asumani, kuna chuma nyingine ikafika pale, ikamsalimia, ikaanza kumuongelesha, vipi mrembo, mbona unatembea peke yako? Ah, naenda mitaa ya mbele tu hapo. Basi unaweza ukapanda nikupe lift. Basi akapanda pale. Kufika kwa jamaa akaanza kumzomea, kwa nini ana fake life? Mwamba pressure tu unaambiwa. Basi bibi akaondoka tu pale. Sasa mwamba akaamua achukue jukumu la kumpigia Mr. B na kuanza kumuelezea, lakini hakumuelezea dhahiri kama gari limepotea, alianza labda amekuja pale ameichukua. Basi akaanza kumtega na kimaswali fulani hivi, lakini Mr. B alikopo haelewi chochote alichokuwa anazungumza yeye tu. Ikifika muda inabidi arudishe gari wakampelekee mwenyewe. Basi mazungumzo yaliendelea, lakini mwamba amechanganyikiwa. Basi akafika hadi kwa Mr. B bwana, wakaanza kuzungumza, ndipo akamueleza ukweli wote kuwa kama alienda katika mall na piskali kuenjoy na alipaki gari vizuri, lakini cha kushangaza alivyotoka hakuna kitu, gari hawajaikuta. Basi mwamba naye akachanganyikiwa, ni pressure unaambiwa. Pale pale bwana bosi wake anapita, vipi, mbona inaonekana kama kuna tatizo hapa? Ah, hakuna tatizo bosi, ni kawaida tu. Salama kabisa unamaanisha? Eh, salama bosi. Da, ni noma hii. Sasa muda si punde bwana, hawa majamaa wamekuja kufata gari yao. Wamefika pale, wanachokitaka wao ni gari yao. Sasa mazungumzo yakawa kwa huu jamaa, vipi gari yangu iko wapi? Jamaa naye anamuuliza mwenzake, hivi gari iko wapi? Jamaa naye anamwambia subiri. Akaanza kuongea na Mungu wake, Mungu, naomba unionyeshe gari ipo wapi? Da, kwa hiyo inamaanisha gari imepoteza. Ah, siwezi bwana, nikakubali. Basi akaambia oya, kamateni hawa wote hawa tuondoke nao. Basi akakamatwa pale hea hea. Na haya bwana ndio madhara ya kuvimbiwa na vitu vya watu. Tafuta chako ukavimbie, so uvimbie kitu cha watu. Sasa ile kuondoka, huyu jamaa akaanza kumpa story sasa huyu boss namna ilivyokuwa. Sasa katika ile mall ambaye jamaa alienda kupaki gari, kulikopo kuna mwanamke anapita. Huyu mwanamke bwana ni mke wa yule mwenye gari. Sasa kufika pale akaliona gari la mumewe, akampigia sana mume wake kwa sababu mume wake hakujua kama gari lake lipo pale, akawa anakataa. Basi mwanamke akafanya kama kumkomoa, kuchukua funguo na kuondoka na lile gari. Kwa hiyo kumbe lile gari alichukua na mwanamke wake na analo, lakini kwa sababu wale wanapenda sana kuvimbia vitu vya watu, basi lazima iwe funzo kwao. Hawakutaka kabisa kuacha kiolelaolela. Basi bosi alifurahi sana kusikia kama gari bado lipo sehemu salama. Na haya bwana ndiyo madhara ya kuazima vitu vya watu. Ukiwa kama mtoto wa kiume, jipambanie, utafute kitu chako uanze kuvimbia. So unavimbia kitu cha watu. Ili ni funzo kwa wote wale ambao wanapenda kuazima vitu vya watu. Ulikopo na mimi hapa Seif Mastory mwanzo hadi mwisho. Tutakutana tena katika vigongo vijavyo. Bye.